Huyu msichana siwezani na yeye, ni kirukajia. Kubishana na yeye ni kama kujifanya kujidunisha kuwa mjinga.
Swali langu najiuliza, huyu mwanamke ni mwanadamu halisi ama kuna ama tunaongelesha jini?
Huyu ni kama pepo, hiki ni kama kipepo.
Pepo wapi?
Huyu ni pepo.
Basi umejiingisha kwa hii vita pia nao. Mbona wanita pepo?
Anauliza tu swali sababu najua umeniweka kwenye matusi na mimi nipo hapa nimetulia tu.
Ah.
Unacheza na nani wewe?
Wewe mwanamke, nilivyokuambia uniache na unikome, unasikia? Nimekuambia uniache. Shenzi wewe. Wewe na huo mtoto wako hamna adabu, wafisadi wakubwa. Ulikuwa wafikiria kwamba waweza kupigana na mimi? Eh. Tafuta mtu wa ligi yako, so mimi eh? Unavyoniangalia mimi na dada yangu, enda uanze upya. Katafute mwingine wa kubishana naye, so mimi. So ulikuwa unataka kujua kwamba naabudu nani? Haya basi, ndio hiyo siri unayo.
Hata nikwambia, hata
Nyoko. Ah, fyata mdomo wako. Nyamaza. Mwangalie wewe na huyu kinyangariko wako hapa hivi ataka kuolewa na ndugu yangu. Atakuolewa kama nani? Mwambie abaki huko hivyo kama second wife or whatever you call her. Au unanihakikishia nini mimi? Hebu niangalie, niangalie.
nini unacho na hauna chochote?
Wataka kunihakikishia nini?
Hauna chochote.
Wataka kunihakikishia nini?
Sophie, usikaribie mama tena.
Don't worry.
Nyamaza wewe, sawa?
Sophie, usikaribie mama.
Kimya.
Kwani umemfanyaje?
Sijamfanya lolote. Me, I'm very innocent.
Mama, uko sawa?
Nimekufanya nini mama? Mi naona tu ameanguka. Nimemfanyia nini?
Uko sawa?
Nimekufanyia nini mama?
Uko mami? Umeumia?
Mimi hata sijui nini imeniangusha, nimeanguka tu.
Chunga usije ukafariki hapo, tulia. Chunga usije ukafariki.
Nimeanguka tu, sijui nini imeniangusha, lakini ni sawa, napata nguvu.
Wafikiri hapo utapaweza kweli? Eh? Haya basi, kamwombe Mungu akusaidie hii vita, manake si you're a believer.
Brighton, mbona ulinileta huku? Mbona ulinileta kwa huyu msichana?
Huyu msichana ana nini? Mimi nimeona tu umeanguka, nimekufanyia nini?
Mbona ulinileta kwa huyu msichana? Sielewi kabisa.
Oh my God.
Lakini hata hivyo sitakomea hapo, sishindwi. Sishindwi.
Na ndio nilikwambia nenda unywe maji tuendelee, sawa?
Sitashindwa, sitashindwa.
Go and drink some water or maybe some energy drink. We're gonna pick it up from there.
Nguvu yoyote ambayo anaweza kuwa nafikiria anaitumia itashindwa.
Nguvu ipi? Wataka kumaanisha nini sasa? You know, I don't get you guys. Mimi siwapati. Eh?
Director, nisaidie simu yako. Hii nifungulie. Simu yangu imezima bro. Kwani huyu mrembo amefanyaje Mama Julie?
Mimi sijamfanyia lolote mama. Huyu mama kazeeka alafu ameanguka tu chini mwenyewe. Alafu mwanza kunisingizia kwamba nimemfanyia kitu. Mimi
Brighton, nataka uambie huyu msichana huo ujeuri nao ako nao utakuja kufika kikomo.
ujeuri nilizaliwa nao, si kitu naweza drop sasa hivi.
Hakuna mahali itampeleka.
I built this character since I was a child. Alafu mwataka ni drop sasa hivi aje? Kivipi?
Doctor naye ako off.
Notify you when the mobile subscriber is back. If you wish.
Mama, uko sawa, unaweza amka? Ama nikusaidie kuamka?
Tukulete machela au ama tukuitie ambulance ije kubebe? Watakaje?
Nikusaidie kuamka, uko sawa?
Ama nimletee maji? Unajua mi naweza ofa kukuletea maji baridi.
Nafikiri nitaamka.
Wataka maji gani? Sparkling ama?
Usibishane, enda ukae pale, sawa? Pale. Kuna nguvu.
Haya basi nenda uketi tukamalizane hiyo story ya mwanao. Unajua mama asije akafariki hapa mkasema ni mimi. Tabu nende mletee maji, naona pressure imeshuka ama imepanda. Aletewe maji anywe.
Lakini uko na dharau.
Ipi?
Daktari.
Hello?
Hii namba ya daktari kweli?
Eh?
Kama si kutuona.
Nipigia mtu mwingine jamani. Hebu angalia namba yake.
Kiliweka namba mingi sasa sijui.
Uko sawa mami?
Niko sawa.
Unahisije sasa hii?
Niko sawa.
Daktari,
Yeah.
uko salama?
Niko salama labda
Mama Judy naomba kuzungumza na wewe maana Sofia amekuja hapa.
Mhm.
Kuna mambo ya kimaajabu ajabu yamefanyika. Sorry, si Mama Sofia, Mama Judy.
Yapi hayo? Mwambie niambie nijue.
Hata nimechanganyikiwa.
Mhm.
Hebu muongeleshe naye mama.
Ha, daktari,
Nakusikia mama.
uko salama?
Niko salama labda wewe.
Nilikuwa nimekutana na huyu msichana anaitwa Sophie na tumebaki kubishana kidogo, lakini ikawa ni kama akanikasirisha, nikataka kumchapa, lakini sasa wakati nilipomkaribia sijui alikuwa na nguvu gani, nikajipata tu nimeanguka.
Mhm. Mhm. Ah, pole kwa hilo mami. Na niliwaambia huyo msichana ako na nguvu zingine ambazo hata mkionana tu kuangalia kwa macho hizi nguvu zinakumaliza.
Mm. Mhm.
So mlikuwa mmepatana na yeye na mmezungumza mkaanza kupizana.
Mhm. Yeye mwenyewe alikuwa ametaka nikuje nimuone, lakini wakati nilipofika akaanza kuongea madharau, ananitusi, nami pia nikakasirika.
Mhm. Ah, kitu mimi naweza kuambia usikue kwa makasiriko kwa huyo msichana.
Mm.
Labda ziko anaweza kufanyia kitu mbaya, na hiyo ndio
Lakini
Daktari,
kitu nilikwambia, huyo msichana ako na nguvu zingine.
director wangu hana credit. Naulizaje?
Mm.
Kuna vile ambavyo unaweza kuja?
Naweza fika,
Ile sehemu ulikuwa last time tafadhali.
naweza fika hapo.
Okay, tafadhali njoo.
Ah.
Sofia, wewe sasa unajua sababu tumeona wewe ni mtu ambaye uko na nguvu fulani na mimi hata sitaki kubishana na wewe sababu
Zipi hizo? Mi hata mwenyewe mi si mbishi. Na sijui daktari yupi mmepigia, toka hospitali gani? Eh?
anatoka Kenyatta.
Daktari mgani huyo? Ni surgeon. Najua jamani mnanizingua. Eh? Aya, akija afanye nini sasa? Hmm? Aya, nafurahia mmempigia, alafu akija afanye nini sasa?
hiyo sio biashara yako, hiyo sio biashara ya kwako.
Ndo mwanao aolewe na Obura.
Wewe nyamaza, funga mdomo wako mkubwa,
Hmm? Ah, mdomo wangu ulianguka, una mdomo ukaanguka. Kama ungekuwa una mdomo basi ungebaki umeketi tu hapo hivyo. Sijui ati nilikuwa nataka kumpiga, nataka kunipiga kama nani we mamangu?
na bado nitakupiga ujue, jua wewe nitakupiga.
We mamangu wewe.
Hiyo mdomo uko nayo mrefu hivyo, nitajua nitaikomesha.
Shika adabu zako wewe. Shika adabu zako wewe mwanamke.
Imagine nitaikomesha.
Ah.
Usifikiri kuwa nimeanguka pale wewe umeshinda. Vita zako ndio zimeanza.
Ndo kwanza tunaanza. Hata mimi ndo nilikwambia nikulete maji unywe ama wataka kufanya nini?
Ah, wacha wakati utasema.
Eh. Naona mpaka heri nyinyi mwaitisha sidekick, mimi niko mwenyewe solo. Have I asked for any help kutoka sijui kwa daktari ama nani? Because I'm not intimidated by perverts. That is what I said. I'm not intimidated by you guys. Like, siko intimidated. No. You all can try and call whoever you wanna call. But I'm not shaking. I'm not even threatened or anything. Wacha tumsubirie daktari, labda atakuja I fix roho yako. Ilege kidogo.
Brighton, nakuuliza, huyu msichana ulitoa wapi? Mimi kwa hii dunia sijawahi kutana na mwanamke kama huyu.
Huyo sasa ndo anaitwa support machine.
Mjeuri, kichwa ngumu, anaongea kama redio, anyamazi. Ni wa kutoka wapi?
Ndo kwanza tunaanza mama. Si ulisema hii vita ndo tumeianza. Haya basi, imenoa nanga leo. Safari hii I'm willing kwa ndani. Hii niko, tuendelee nalo.
Unafikiri utashinda?
Like I said, we live to see.
Hiyo moja yenye nimeanguka pale, hesabu ndio umeshinda peke yake.
Like I said, we live to see.
Kutoka saa hii hamna kitu utashinda.
Like nilivyosema, we live to see, okay?
Wacha utaona. Wacha utaona.
And yeah, definitely we live to see.
Unaonaje hii kazi mama? Tutawezana na sababu.
Kabisa, sishindi. I'm not giving up. For the sake of my daughter, I am not giving up. Ili hata alinivunji moyo. Hii ni kitu kidogo sana.
Na usivunjike mama, nitakwambia hapa uhitaji nguvu. Nenda unywe maji, kama ni energy drink jipange. Usife moyo eh. I wouldn't encourage you hata ukuwe heartbroken, hapana.
Nakwambia kaza moyo kabisa.
Hapa hata si kunywa maji, hata si wewe kuniambia nijikaze.
Kaza nanga, eh?
Najua chenye nastahili kufanya.
Kaza. Kaza kabisa.
Si wewe utaniambia chenye nitafanya. Najua what I'm supposed to do.
Kaza kabisa. Haya basi, kama you know what to do basi, then why are you calling in your so-called doctor, daktari? Daktari nani?
No, this is just a friend. This is just a friend we want to involve in this conversation.
No, please. Just cut it off.
Yes.
You can't handle your own shit on yourself. You have to call somebody else.
It's not that I cannot. I can. I can, but I just want you to understand yourself because inakaa ni kama ujielewi.
Kwani mi na kichaa, ningekuwa na kichaa ningekuwa psychiatric hospital.
Unacho, kumbe unajua. Unacho, ni vile hujafikia kiwango cha kufikishwa hospitalini.
Now, it takes one to know the other, okay? It takes one madman to know the other one. So, labda si wote si ni wazimu basi.
So you start. You start.
Labda si wote ni wazimu. Yeah, ikiwa wewe waona mi ni wazimu basi si wote ni wazimu.
Jamani. Brighton. Huyu ndio alikuwa ananiambia nakuja kukutana naye.
Sofia yupo kwenye mission. Umemaliza?
Mission.
Mission yako imeisha?
Tulisema ndo kwanza tunaanza bado.
So umejipanga vilivyo.
Bado mapema. Nimejipanga na nini haswa? Mi am willing, mi kama ni vita vya mdomo.
So umesema kuna kitu ambacho labda umeanzisha, ndo umeanza.
Si yeye ndo alisema kwamba tumeanza. Na kama tumeanza, mi niko game. Yeah, I'm in.
So upo tayari kabisa.
I'm in. I'm ready for it. I'm not, like I said, I'm not intimidated or scared. Do I look like I'm shaking to you? Do I? Not scared. Perverts, filthy peasants. I'm not scared.
Umeniweka ndani jamani.
Kama wataka kuingia hapo manake naona unawasapoti. That's your case. That's for you.
Nani amesema na support? I'm so neutral.
Nah, no, please.
Mbona huyu msichana ako na matusi hivyo?
Nimekupiga mimi? Mimi nimekupiga Sofia? Nimekuongelesha vibaya? Sasa matusi yametokea wapi jamani?
Manake pia wataka kunipandisha hasira, unajua hivyo? Wataka kunipandisha hasira pia nawe. Eh.
So pia mimi umenipangia lipi hilo leo?
Na mimi sijakupangia, this is not your battle. This is not, you're not even part of our family, so.
Kama sipo ndani ya vita jamani, matusi yametokea wapi?
So, huo rafiki yenyu afiki kwani nachoka. Mi I'm working under fixed schedule. Time yangu, time is limited. Siko hapa hivi kubishana na hawa siku nzima. Yeah, I still have a lot of things I'm supposed to do by the end of the day.
So what do you want?
Sio rafiki yenyu mliomuita hapa hivi?
If you feel you are done, you leave, you go.
Nataka kumwona huo daktari.
We, by the way, ukisikia kwamba tumekuchosha hapa, unaweza amka uende.
Yeah. Enda.
I'm not leaving.
Hata sisi pia tumechoka na wewe sababu ya matusi yako.
I'm not leaving because I'm not
Exactly.
Mwanzo
leaving because
Unatuchokesha na matusi yako.
tumechoka na wewe.
subiria. Sitoki kwa sababu umeniambia don't follow anybody's rules. Siambiwi nitakalofanya. I abide by my own rules, okay?
Sawa basi wacha kutuambia tumekuchokesha.
Mi ndo najiambia kama nitatoka, kama sitotoka.
Kama unasikia umechoka, toka uende.
Yeah. And if I choose to stay, nitakaa. Kwani kuna nini?
Then stay quiet.
Kuna free will. There is something called free will, and that is what I'm practicing right now. Okay? You guys won't tell me what to do.
You understand that better.
I'm not told what to do. And especially not with you guys.
Ah, huyu msichana siwezani na yeye nikirukajia. Kubishana na yeye ni kama kujifanya kujidunisha kuwa mjinga. Nisibishane na yeye. Msichana mwenye hajielewi, hana maarifa, hana hekima, hana heshima.
Heshima ni reciprocal, mama. Okay, ukinipa nami nakupa. And for this case, hujanipa yangu. Mi long gone are the days that yo mheshimu aliozeka kukuliko. Nani akasema?
Nani atakuheshimu na vile una madharau wewe?
Nani alisema? Madharau hiyo sijai kataa, niko nayo. Hata sasa hivi hata ukisema mi ni mtu mbaya na roho chafu sijai kataa. Yeah. I can do that all day long because I'm not here to please anyone. Mi sio wa kwenyu, we sio wa kwetu.
Swali langu najiuliza, huyu mwanamke ni mwanadamu halisi ama kuna ama tunaongelesha jini?
Hii ni kama pepo, hiki ni kama kipepo.
Pepo wapi?
Hii ni pepo.
Basi umejiingisha kwa hii vita pia nao. Mbona waniita pepo?
Anauliza tu swali sababu najua umeniweka kwenye matusi na mimi nipo hapa nimetulia tu.
Ah.
Ungetusi mama peke yake, si mimi sasa
Mimi
Hata unaona vile anakaa tu jini fulani.
nimekutusi.
sijakuingiza kwenye hii mess. Wewe ndio wataka kujiingiza. Yeah, wewe ndio unataka tu kujiingiza mwenyewe. Me have not, like told you this is what you're supposed to do, this is where you're supposed to be at. No.
Sofia unadharau.
Jamani.
Mwenye kiburi.
Haya, wataka ni apologize ama wataka nifanye nini?
For what? I don't need your apology.
Ah, I'm sorry mama, pole.
Ah, keep it for yourself.
Pole kwa kuwakwaza, okay? I'm sorry ikiwa nimewa hurt feelings zenyu. Never apologetic. I will never be. I would rather die standing than on my knees. You know that?